Kwa majina naitwa Fadhila Hamisi Foka, natokea Gongo la Mboto.
Aha.
Nilikuwa nimekuja hapa naumwa sana, ile tarehe 2 ulituombea
Ndiyo, ulikuwa unaumwa nini?
kikohozi.
Sawa.
Nimehangaika sana sana mpaka nimemaliza karibu milioni 3 kwa ajili ya matibabu.
Nini Yesu amefanya sasa?
Sasa Yesu alichonitendea kifua sasa hivi sikohoi, kwa sababu asubuhi wakati nikiamka naenda kazini watu wanajua naondoka.
Mshangilie Yesu kwa makofi kwa kumponya huyu mama kifua. Jambo la pili.
Jambo la pili, nilikuja hapa siku ya maombi ile Jumaa Alhamisi iliyopita, nikaandika kibali.
Sawa. Sawa.
Nashukuru Mungu kibali kimekubalika.
Ndiyo.
Mimi kazini nilikuwa sisaminiki, natengwa, lakini wiki ile ile siku ile ile kesho yake nikaenda kazini, bosi akasema sasa hivi Fadhila utaenda na wenzako Mbeya mkafanye kazi.
Oh. Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Bwana akurejeshe kibali.
May God restore your favor.
Bwana akupe kibali.
May He give you favor.
Hamna kitu kibaya sana kama kukataliwa.
There's no bad thing like being rejected.
Na ndio maana mzigo mkubwa Yesu aliubeba ni pamoja na kukataliwa.
That's why the heavy burden that Jesus carried is being rejected.
Alidharauliwa na kukataliwa.
He was rejected and despised.
Hamna kitu kinauma kama kukataliwa.
There is no any painful thing like being rejected.
Wote wanathaminika, wewe wanakupita tu hivi.
They are all valued, but you are passed just like that.
Wanaona kama wewe sio kitu.
They see you as nothing.
Inauma sana.
It's very painful.
Mungu akuokoe katika jina la Yesu.
May God deliver you in Jesus' name.
Mungu akupe kibali katika jina la Yesu.
May He give you favor in Jesus' name.
Na kwenye kambi ijayo nitakuonyesha namna ya kuomba kibali, namna maombi yanawasha taa ya kibali.
In the next gathering, we will show you how to pray for the favor.
Inua mikono yako, sema mimi sio fungu la wanaokataliwa.
Say, I am not the one that is being rejected.
Kama Yesu aliniona wa thamani,
As Jesus saw me as a valuable thing, a human being cannot see me.
mwanadamu hataniona kituko. Sema kama Yesu aliniona nafaa, mwanadamu hataniona sifai. Kwa jina la Yesu Kristo najiambatanisha na neema kupitia Kristo Bwana wangu.
I connect myself with the grace through Christ my Lord.
Neema ya kibali kwenye huduma, neema ya kibali kwenye kazi, neema ya kibali kwenye ndoa na mahusiano, neema ya kibali pale ofisini, barabarani, kwa jina la Yesu.
The grace of favor in my ministry, the grace of favor in my work, the grace of favor in my marriage and relationship, the grace of favor in my office, on the way, in the name of Jesus, that grace be upon me.
Hiyo neema iwe juu yangu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I believe, I receive, I believe, I receive.
Ninaamini, ninapokea. Ninaamini, ninapokea kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, amen.
Amen. Kama Yesu hakuonekana, kama Yesu alidharauliwa kwa ajili yako,
If Jesus was despised for me,
basi mwanadamu hatakudharau wewe.
then a human being cannot despise you.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of living Jesus.
Ushuhuda wa mwisho mami.
Ushuhuda wa mwisho, sisi tunafanya kazi ya kutoa taarifa. Kwa hiyo kwenye taarifa mimi nilikuwa nimekataliwa sana, ni moja wake. Lakini baada ya maombi haya tuliotoka hii wiki iliyopita, baba huwezi kuamini, nimetengeneza point peke yake zinaitwa PV value 900. Na hizo point 900 mimi nikilipwa na Mchina na nilipa milioni 3.5 mwisho wa mwezi.
Wow. Mshangilie Yesu kwa makofi yako.